Katika nchi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nchi tuliyomo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema usharati, anasema uchafu, anasema tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ibada ya nini? Ya sanamu. Haleluya. Tuachane na ibada ya sanamu. Haleluya. Ibada isiyofaa, ibada isiyo ya kiungu. Haleluya. Tuachane na usharati, tuachane na moyo mbaya, tuachane na iliyo roho chafu. Kama tumeokoka, tuokoke kwa ukweli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tusimame kwa ukweli.
Yes.
Hapo ndio vile Mungu atatuhifadhi.
Hallelujah.
Haleluya.
It's true.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuondoe hiyo wisheni viungo vyenu. Haleluya.
Amen.
Vilivyo katika nchi. Kuna viungo. Kuna ndugu alisema, Vikinda alisema usharati, kuna njaa ya usharati, kuna njaa ya tamaa, njaa ya roho mbaya, na roho mbaya ndio inafanya watu wanaenda kwa wachawi na kwa waganga kuharibu watoto wengine.
Ni kweli.
Ni roho chafu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapata hiyo nafasi, anaitumia, anakuwa agent wa Ibilisi. Praise God. Kisha okoka, wewe si agent wa Ibilisi, wewe ni agent wa Mungu na utanena yaliyo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ndani mwake kuna usalama. Haleluya. Ikiwa tutakataa mambo ya hizi mambo mabaya, roho chafu, haleluya, roho mbaya, tamaa, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mama mwingine nilikuwa nawaambia juzi, napata tu style mtu ameshuka na wewe unaenda kujiwekea, kuna kichwa kidogo, na huyo ni mwenye alishuka hiyo style ako na kichwa kubwa, na wewe unaenda unakaa tu katuni, tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata fulani amevaa nguo smart, hata hujui hiyo nguo ilitoka wapi. Haleluya.
Wewe una
Unatamani hata kwamba mpaka unakasirikia mume wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hakununulia nguo nguo nzuri.
Amechelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Unaenda hata hiyo nguo inakuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Toka hapo, achana tamaa.